Jina naitwa Kurwa, ni fundi. Hii ni workshop yangu, eneo ambalo tunafanyia kazi. Jana majira ya saa 12 tulifunga kazi tukawa tumeondoka, lakini majira ya saa 4 kasoro nikaa nimepigiwa simu kwamba kuna shoti hapa ofisini. Basi nilipokuwa nikaa nimetoka, nikaa nimekuja, nimefika hapa nikakuta moto kweli umewaka. Baada ya kufika, mimi ofisi yangu ni hii, kulikuwa pamewaka kuanzia huko. Tukawa tunakimbizana na habari ya kuzima, tukawapigia zima moto, lakini moto ukazidi, ukawa umeenda mpaka kule juu. Kiukweli tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Mali za watu zimeungua, milango kama unavyoona, mbao zote mpaka sasa hivi bado zinateketea, lakini makabati, karibia furniture zote, kuna mashine za kulanda mbao, umeona vyote vimeathirika. Kwa hiyo tuna madhara makubwa, tuna hasara kubwa sana za mali za watu na hatujui hata tunawalipaje au tutawaeleza nini. Anza kwenye majira ya saa 4 hivi kasoro. Biashara zetu tunakuwa na mikopo. Tunakuwa na mikopo na ndio maana tunaweza tukasurvive. Mali zilizoungua naweza kusema mbao tu zilikuwa zaidi ya 100 ambazo zina thamani ya zaidi ya milioni 15. Alafu kulikuwa kuna milango, kulikuwa kuna makabati ambavyo thamani yake haiwezi kupungua milioni 40. Umeona? Hiyo ni kwa haraka haraka tu. Bado kuna mashine ambazo zimeungua nazo za gharama kubwa sana. Kwa hiyo hasara ni kubwa kwa kweli. Juhudi za kuzima moto tulianza nazo sisi wenyewe, lakini baadaye tuliwapigia fire. Wakati tu moto umeanza tuliwapigia fire. Ila fire walikuja wamechelewa sana. Hata walivyokuja walikuja na gari moja, wakawa na mpira mmoja, wakajaribu kuzima. Baada ya muda wakatuambia maji yameisha, wakaondoka. Wakati huo moto bado ukawa unaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo tukajaribu kuhangaika huku na huku, labda tuweze tukaokoa chochote, lakini kwa sababu moto ulishatuzidi tulishindwa. Walienda, walirudi baadaye, ilikuwa ni usiku sana, sababu tumekesha hapa, tumeondoka hapa saa 11. Mlinzi aliyekuwepo hapa, mimi wakati ananipigia simu aliniambia ilitokea shoti. Kwanza jana umeme ulikuwa na shida sana, ulikuwa unakata na kurudi, baadaye ulirudi ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ulivyorudi, maana yake ulirudi na nguvu, ikatokea shoti, zilivyotoka cheche, na kwa sababu mazingira yetu sisi ni ya malanda na vumbi na mbao, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana zile cheche kushika na moto kuanza kuwaka.